Wananchi, mwaka wetu baba, ai wewe jamani, Yanga langi wewe, ai ai, wananchi, ai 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 ai, wewe, ai, wewe, wewe, wananchi kumenoga wewe. Wananchi, leo tupo na Mpenja wanangu. We. Leo tupo na Mpenja TV leo. Wewe, mama, mama, mama. Wananchi. Ai. Nani ananipiga? We. Ai. Habari ya mjini. Mpaka nusu fainali klabu bingwa hiyo. Wataelewa.
Mambo.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Mbona umeona Alfa Bonge alikuwa anacheza hapa ukasema utawaponza Yanga, Yanga anacheza cheza nini ukasema huwezi kucheza. Nini shida?
Sasa wale sio wamepiga bomu monchwari. Yaani ile timu hata ingecheza na Simba Queens.
Kwa maana gani? Ukia sasa huku kamera yetu ile kule,
Yaani wale Zalani sijui wale. Hata wangecheza na Simba Queens, wale usiku wanawafunga.
Mbona unadharau sana? Mbona unajua boli tu?
Bodi gani sasa wale? Hasa wale kwenye mazoezi wanaenda na kiluguu. Uwanja hawana. Wao huoni kama Kafu wamewapendelea Yanga ili wasogee mbele maneno yawe mengi.
Hamna bwana, mbona hat-trick mara mbili?
Hat-trick unamfunga nani? Wewe hat-trick unamfunga nani?
Zalan FC.
Zalani FC za timu. Nimekwambia Zala ni timu, Zala ni sio timu. Kuja yao wenyewe wamekuja, hata warm up ya uwanja Mkapa hawajafanya. Wameingia usiku, kesho mechi.
Wewe umewaona wapi bwana? Mbona kama unawapondea sana?
Kwani sisi tuna simu kubwa? Sisi tuna simu kubwa tunawaona. Sisi tuna simu kubwa tunawaona. Wameingia usiku wale.
Alfa Bonge anasema mpaka eleweke nusu finali ya kombe la mabingwa Afrika.
Hata uponza, hata uponza, hata uponza.
Umemsikia?
Angalia wewe, sikiliza nikwambie. Ukitaka unenepe, ukitaka pesa nzuri, maisha mazuri, njoo Yanga.
Umemuona
Pale Yanga sasa hivi kocha unajua anachofanya nini? Anachukua jezi zile, anashika, anarusha juu. Bwa! Anayegombania ndo anaenda kucheza. Yaani anayewahi kushika.
Umesema
Hatupangi kikosi, watu wote wanajua. Wewe unasemaje?
dada? Sikiza nikwambie kitu. Kocha wa Yanga Nabi muoga. Jana akasafiri mpaka kule kwenda kuangalia wale wanaume. Wale wanaume wameona mpira wao, wamekubali kufungwa wale Al Hilal ya Sudani wale.
wakina nani hao?
Sisi tumeenda kucheza nao, wakasema kwamba ile sio timu. Wale wanaume jana juzi wamefungwa 2-1. Kwao jana wamecheza mpaka dakika 85 wakamtia kimoja tu. So mimi nakwambiaje?
Muoga nani katika Yanga na Simba? Wewe unabadilisha kocha kila siku. Nabi anaenda kujifunza. Wewe ndo muoga baba. Tumalize kazi.
Wewe unamwambiaje?
Mimi namwambia hivi, hii Yanga mwaka huu, yani bora walinyama kuliko wali Yanga.
Dada, huyu maneno mengi, yani huyu kuna yule, huyu maneno mengi.
Ndio nakupa habari mpaka nusu finali. Maneno mengi nini?
Mimi nakwambia Yanga wana timu.
Mechi 45 sijafungwa.
Hujafungwa na nani?
Wewe umefungwa mara ngapi? Unabadili kocha tu.
Na nani? Na nani?
Alafu Nabi amekuwa mdengereko sasa hivi, anaongea kindengereko mwe hatari.
Hapo tatizo lao sasa, hapo tatizo lao sasa. Simba ikishinda, wao wanalalamika mpira umetoka. Mechi ya Azam mpira umetoka, umerudi ndani mpaka mchezaji katoka. Wao ile ya Simba wanachola mpaka michoro.
Wananchi! Wananchi! Ndio umemaliza kazi.
Sawa, leo kwenye Mpenja TV niko na Alfa Bonge, mmoja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia ukiacha uchekeshaji, yeye ni shabiki kindakindaki wa Young Africans Sports Club. Tunafahamu ya kwamba katika ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans Sports Club dhidi ya Zalan FC kutoka kule Sudani ya Kusini, michezo yote miwili kwa maana away na home wameweza kushinda kwa idadi ya magoli 9, kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza Young Africans Sports Club wakiwa ugenini waliweza kufunga idadi ya magoli 4-0, lakini wakiwa nyumbani wameweza kufunga magoli 5-0, na huku Fiston Kalala Mayele mshambuliaji kutoka Young Africans Sports Club akifunga hat-trick.
Wakafunge tena kama hizo. Wewe timu hata golikipa haina.
Na maana katika mechi zote mbili ameondoka na mipira.
Taja Moses Phiri mnyama.
Tena wanasema sio mipira tu, ukizungumza na washabiki wa Yanga sasa hivi na wanachama wanakuambia ni mipira ya Kafu, na wenyewe wanasema Kafu eti waandae mipira mingi sana. Niko na shabiki lakini pia mwigizaji wa filamu za vichekesho hapa nchini Tanzania Alfa Bonge aweze kutuambia ni kwa namna gani ambavyo anafurahia timu yake. Mambo vipi?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Naona sauti kama inataka kukauka hivi. Ni shida?
Shida ni wananchi. Yaani hiyo Yanga sasa hivi imekuwa tamu mpaka inakuwa tamu tena. Kuna mambo ukiyafanya unajisikia raha. Yaani mimi niko hiari sasa hivi nisingize hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, ila niimbe nyimbo za Yanga tu nicheze.
Inawezekana vipi Alfa?
Yaani sasa hivi Dar es Salaam na Tanzania inanijua kupitia Yanga. Mpaka unaona hii sauti inaondoka ni kwa sababu ya Yanga.
Wengi wanatamani kujua kwa nini Alpha ulichagua kufanya aina ya vichekesho kwa staili hii, unakwenda barabarani alafu unacheza na wala hujali yani.
Vichekesho ninavyofanya hii ni sanaa. Na sanaa ina uwanda mpana sana. Unaweza kuchagua hii jinsi gani utachekesha watu. Nimeona Watanzania wengi tunafanya vichekesho vya ndani vya kuchekesha watu wawili watatu. Lakini sasa lazima uje na njia tofauti nyingine ambayo inaweza kufurahisha Watanzania. Watanzania wanapenda vituko. Na niliangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuona vitu kama hivyo nikaamua sasa nibuni ni njia gani naweza kufanya ushabiki napata kwenye mandhari pale pale katika watu, alafu baadaye iende kwenye mitandao. Kwa hiyo nikienda mtaa, labda leo niko Manzese, leo Kariakoo, nikicheza wale watu wanaitikia. Nikaona kumbe ni kitu kizuri. Anapocheza vile kuna ujumbe huwa anatoa, watu wanaelimika, wanapata majibu sahihi. Basi ndio hivyo, namshukuru Mungu, Watanzania wananipokea.
Moja kati ya video yako ambayo ilitembea sana ni ile kuhusiana na sensa. Watu wakanasema kwaje unahamasisha watu wajitokeze katika sensa, na watu kweli walifuatilia sana ile. Uliwaza kitu gani mpaka ukaja nayo ile?
Asili moja ya sanaa ambapo watu wengi wanaichukulia sanaa kama uni. Siri moja ya sanaa ni kufikisha ujumbe kwenye jamii. Yaani sasa utatumia mbinu gani ili Watanzania wakuelewe? Watu waliitikia sensa, ila nikajaribu na mimi kufanya kitu fulani, nitengeneze kaidia cha kujichetua ndani katika watu fulani, lakini niyo na ujumbe kwamba jamani, twendeni tukahesabiwe, na tukihesabiwa kuna faida 1 2 3. Kwa hiyo nikaamua nifanye vile, na nashukuru Watanzania walipokea na nilifanya vitu vizuri.
Kabla ya taarifa ya habari kuna kile kibiti kinaanza, halafu sasa anatokea pale mwandishi wa habari anaweza kusoma habari. Alpha Bonge aliweza kuitumia hiyo kuitengeneza kama muziki na akawa anacheza.
Taarifa habari. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka hapa Bonge TV.
Naitwa Jenny Kisha na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo, na leo tunazungumza michezo tukiwa kituo cha mabasi hapa Mawasiliano. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Bado niko na Alpha Bonge, mchekeshaji lakini pia shabiki kindakindaki wa Young Africans Sports Club. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Popote ambapo unakutana na Mpenja TV hutakiwi kujiuliza sana. Alpha, mimi bado niko na wewe bwana. Ile vipi mbona uligeuza tena wenzetu kwa kibiti cha muziki na ukawa unacheza?
Ndio. Hivi
Kile kibiti cha taarifa habari ile kinaanza, afu anatokea pale mwandishi wa habari anasoma.
ule ni ubunifu kwa maana kwamba kujaribu kuwapa Tanzania ladha tofauti tofauti. Niliona ile ni taarifa habari, kibiti cha taarifa habari nikakiingizia na biti ya singeli.
Taarifa habari. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka hapa Bonge TV. Mtangazaji wako ni mimi Alpha Bonge. Watanzania waitikia sensa na kuhesabika. Kwanza muhtasari wake. Baba mmoja azimia baada ya kugundua mke aliyekuwa anaishi naye kwenye nyumba ni nyumba ya mke wake, huko akiendelea kulipa kodi. Wewe sasa tamu wanangu. Mama Samia kaupiga mwingi. Kubali kuhesabika wewe na sensa. Sensa hatari.
Biti za singeli zina vibe sana. Yaani kwenye miuno kukatika kurukaruka zinaweza sana. Kwa hiyo nikaamua kuingiza ile. Nikishaingiza ile wakati watu wanashangaa na wanajiuliza huyu mbona anafanya vituko, naingizia na ujumbe wa sensa. Kwa hiyo ni ubunifu tu, sidhani kama kuna kitu kibaya kilichotokea.
Nina vitu vingi vya kuzungumza na Alpha. Unaona hapa akiongea sauti kama imekauka hivi. Tupate sehemu tukae bwana, au vipi?
Haina shida.
Unaona mwananchi mwenzako?
Anaona wananchi siku zote wanashine.
Dada, nisikize nikwambie kitu.
Na huyu bwana. Kwanza hujaniambia jina lako nani?
Mimi naitwa Evans. Dada nakwambia tena. Umeona huyu jamaa atakimbia na jezi ataichana.
Bwana mwesikia.
Ngoja nikwambie, huyu unamuona hii? Unamuona hii?
Anaitwa Evans huyo na huyu Alpha Bonge.
Unaitwa Evans. Evans, nakupa siri. Siku mbili sio tatu. Kuna magonjwa unapata kutokana na timu yako.
Dada nakwambia mimi anaitwa Juma Mgunda, mtoto wa Tanga, Pep Guardiola mnene.
Umeona eh?
Nakwambia hivi mwisho mpaka iwe.
Nakwambiaje? Yaani mpaka dakika 90, yaani kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Tarehe 23 mwezi wa 10 nakuahidi mimi. Huyu anakimbia uwanja.
Mimi naomba anisaidie, kuna swali nataka nimuulize. Kuna mchezaji yupo Yanga katika mashindano haya ya klabu bingwa, mechi mbili ana hat-trick. Simjui anaitwa nani, anisaidie anaitwa nani?
Mtajie hilo jina.
Sasa mtu kashapiga bomu Monchwari, maiti wewe maiti zimekufa.
Monchwali kafu inapanga Monchwali.
Mimi siwezi kutaja mchezaji kama huyu anapiga bomu Monchwari.
Siri moja anachojidanganya wana Simba kwamba ngoja nikwambie, nyamaza.
Kwani Moses Phiri ana goli ngapi? Eh?
Wanachojidanganya wana Simba ni kwamba ile kafu inapanga timu mbovu. Hamna, timu zote ni bora. Tatizo Yanga ipo kwenye ubora zaidi.
Dada hata wewe timu haina hata uwanja.
Ukutana nao. Haina
Wanaenda na kilukuu. Ah.
Bwana, timu inashiriki ligi ya mabingwa.
Sasa nikupe siri, nakupa siri. Unajua fika uwanjani hoteli gani? Eh? Kinesi hapo.
Hujawahi kuona mwanaume ana mwanamke lakini ana nyumba?
Yaani Kinesi, hoteli ya Kinesi hapo.
Kawaida.
Wamefikia.
Wao wenyewe wana uwanja gani hao? Wana uwanja gani?
Ah, wewe mwenyewe una uwanja. Ana uwanja huyo.
Ah, hiyo siri ya kambi, hiyo siri ya kambi.
Ah.
Ni kawaida anapokutana Simba na Yanga anasema siku zote hakunage Simba bila Yanga wala hakuna Yanga bila Simba. Watani wa jadi hao. Lakini leo niko na Alfa Bonge, shabiki wa Young Africans Sports Club, lakini pia unaweza kujua kwamba ni mchekeshaji, mwigizaji wa filamu za vichekesho. Tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuzungumza naye siku hii ya leo. Alfa, twende kazi. Mimi nataka nijue kwanza historia yako. Inawezekana watu wakawa wanakuona kwenye mitandao lakini hawajui Alfa amezaliwa wapi, labda elimu yake. Tupe historia yako kwa ufupi tu.
Kiufupi naitwa Alfa Bwenda Bainga. Mimi ni mzaliwa wa Rufiji, japokuwa baba yangu ni mtu wa Kigoma, lakini nilizaliwa Rufiji Utete. Nilifanikiwa kusoma kidato cha kuanzia shule ya msingi nikamaliza, nikaenda sekondari nikasoma Makongo, nikamaliza advance nikamalizia Makongo. Na sasa hivi niko chuo mwaka wa pili TIA pale Uhasibu. Kwa hiyo ndo historia fupi ya elimu yangu. Na kifupi tu niwaambie Watanzania wasije wakazania labda nimechanganyikiwa, labda ni mtu mmoja muone muone. Nasomea HR. HR ni Human Resource Management nasomea. Kwa hiyo ni sanaa, tunajaribu kufanya kile kitu tunakipenda. Elimu tunaipenda, lakini sanaa tunaipenda zaidi.
Lakini ulikigundua lini hiki kipaji chako ama ulikuwa unamtizama pengine nani?
Kipaji changu kiufupi ilichukua muda ukigundua. Mimi nilikuwa ni mtu wa kuzingua mara nyingi. Nikikaa darasani usumbufu, leo nimeandikwa jina la Mtoro, kesho mkorofi, nimepigwa sana fimbo. Yaani mpaka namaliza form 6, so fimbo chini ya 5000 nimepigwa. Yani hiyo serious kwa utundu tu. Sasa ule utundu kuna baadhi ya walimu wakawa wananishauri, wewe una kitu fanya. Zikitokea talent mimi napanda naenda kucheza, tusielewe nacheza nini, ila nacheza wanapofurahi watu na mimi ndo nafurahi.
Jamani, kasoma Alfa na bado yuko chuo anaendelea kusoma mwaka wa pili umesema eh?
Mwaka wa pili.
Sawa, tuzungumzie sasa huu uzi ambao umeuvaa. Maana mtu akikuona tu una uzi anaanza kusema ehe, wananchi hao. Lini Alfa umeanza kuifuatilia Yanga?
Yanga nimeifuatilia tangu naanza kujitambua. Na Yanga ndo, yani niseme ukiachana na wazazi wangu ndo wazazi wangu wa pili Yanga. Maana furaha nyingi naipata kule. Yanga nimeipenda kipindi ipo vizuri, tupo na kina Ajibu, kipindi tupo vibaya, mpaka sasa hivi tunakuwa vizuri tena. Naipenda Yanga. Kwa hiyo sina mengi ya kusema kuhusu Yanga, lakini Yanga ni timu ambayo naipenda na hasa mabandani huko ananifahamu. Yaani mtu akiongelea kuhusu Yanga hawezi akanipinga mimi.
Umesema umeanza kuifahamu Yanga ama kuifuatilia Yanga toka kipindi ambacho yani ulipoanza kujitambua. Yanga kwa misimu minne mfululizo ilipita huko nyuma ilikuwa haifanyi vizuri. Na msimu wa tano ambao ni msimu uliopita wametoa ubingwa wa ligi kuu NBC lakini pia kombe la FA. Wewe mwananchi, kwa kipindi kile cha miaka minne mlikuwa mnakosa ubingwa, ulikuwa upo katika hali gani?
Hali kubwa ambayo nilikutana nayo ni huzuni. Hakuna mtu ambaye anapenda kila siku apate matatizo, lakini namshukuru Mungu, management ya Yanga ilikuwa vizuri kutushauri kwamba hivi ni vipindi tu vinapita na vitaisha tu. Leo kuna matatizo, kesho kutakuwa na furaha, vitu kama hivyo. Lakini timu yote ili iwe nzuri, uwekezaji ni kitu cha kwanza. Kipindi hiko kidogo tuliomba kwenye masuala ya uwekezaji, lakini sasa hivi management nzima ya Yanga imekaa vizuri, inaenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kama hivyo unavyoona vyombo vinashuka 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 mpaka wenyewe wanajigonga huko.
Wachezaji gani kipindi hicho unafuatilia Yanga sana unaanza kuwaona ukasema haiwezekani, mimi acha niishabikie Yanga?
Yaani kuna kipindi alikuwa anaitwa Bwana Ajibu. Ajibu alikuwa kama roho ya Yanga kipindi hiko. Yaani alikuwa kila anachofanya, kuna Ajibu kuna Kaseko, alikuwa roho ya Yanga sana. Kila anachofanya watu nataka tumuone Ajibu. Kuna mechi ya kwanza ilianzaga ilikuwa Simba na Yanga. Ajibu alianzisha mpira akatoa nje. Yani aliwadanganya tu wale mashabiki wa Simba au wapinzani wa Simba kwamba sisi tumewaloga ila hamna ulogaji wowote. Yaani Ajibu alikuwa na akili ya kichwani na akili ya kwenye mguu.
Kwa hiyo kutoa mpira ule nje ikawapa hamaki wale wana Simba. Mwisho wa siku mechi ikaisha draw, na tulikuwa sisi tuko vibaya, wao Simba walikuwa vizuri, lakini mechi ikaisha draw. Namshukuru Mwenyezi Mungu, timu ikaendelea ikawa vizuri, ikaendelea ikawa vizuri mpaka sasa hivi mambo yanaenda sawa.
Kwa msimu wa Yanga ambao amechukua ubingwa msimu uliopita 2021 2022 na huu msimu wa 2022 2023, unaona dalili za ubingwa hivi tena
Yaani ubingwa, ngoja nikwambie siri moja. Mimi nakutabiria sasa. Isipokuwa hivi, haya nayosema naanza kukutajia kuanzia ligi kuu na klabu bingwa. Matokeo sipokuwa hivi, matokeo
na klabu ligi ya mabingwa Afrika.
ligi ya mabingwa Afrika. Matokeo asipokuwa hivi ninavyosema, mnitafute sehemu yoyote ile, mnipeleke nikahukumiwa au mnipige mpaka nife.
Umesikia hiyo? Alfa Bonge anaahidi. Siku zote nikikutana na watu wa hivi nawaambia bwana, weka akiba maneno. Na uzuri wa Mpenja TV sisi tunaweka tu, tunahifadhi, baadaye tunaachia. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bond. Bado niko na Alfa Bonge hapa. Ehe, tuendelee.
Nakutabiria tunaanza na ligi kuu. Ligi kuu Yanga anafungwa mechi moja mpaka msimu wote unaisha. Na bingwa
Mara hii amaliza akiwa unbeaten.
sasa hivi tunafungwa mechi moja, tunafungwa. Yanga anakuwa wa kwanza, wa pili Azam, wa tatu Simba. Nisikilize, narudia tena, wa kwanza Yanga, wa pili Azam, wa tatu Simba. Hiyo ni ligi kuu. Klabu bingwa Yanga ana
Subiri kwanza, tubaki hapa hapa kwenye ligi kuu. Umesema kwamba Yanga anamaliza akiwa bingwa lakini anafungwa mechi moja na nani?
sasa hiyo kwenye mechi moja sijajua nani anatufunga, lakini kuna mtu anatufunga mechi moja. Na kufungwa sio dhambi, na sio kwamba eti timu yetu mbovu.
Ni miongoni mwa matokeo ya mpira.
Miongoni mwa matokeo, yani kama kuna kufa na kuishi. Ndio hivyo. Na klabu bingwa sasa nakwambia Yanga ya mwaka huu.
Tunakuja kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Yanga ya mwaka huu tunafika nusu finali. Tunaenda kufungwa nusu finali. Wana Yanga wasichukie kwa kusema hivyo, lakini tunafika nusu finali Yanga tunaenda kufungwa pale.
Alfa uogope, lakini unajua kwanza hiki kitendo tu cha kusema kwamba mnachukua ubingwa afu mnafungwa mechi moja, unajua na Yanga hapendi mambo hayo.
Yaani mimi nakwambia vitu ambavyo naviona kiroho.
Utawakera wenzio na Yanga wenzio.
Siwakeli, kiroho nimeona hivi na kimwili nikiongelea masuala ya kimwili naiongelea management nzima ya Yanga. Pale kuna mtu anaitwa Hersi Saidi. Yule bwana ni hatari.
Engineer, rais.
Engineer rais. Yule bwana Hersi Saidi, kwanza ukitaka kugundua huyu mtu ana akili au ana akili, tuachane na elimu yake. Hersi Saidi muangalie mtazamo tu. Yaani mtazamo tu anaga papala, aongeage maneno mengi, alafu angalia na wakwao. Tofauti, yani sio tofauti, tofauti. Kwa hiyo ile management kimwili sasa inanionyesha Yanga tunafika nusu finali. Kiroho nishaonyeshwa mara kadhaa kwamba Yanga nusu finali tunafika. Na siku hiyo tunaingia bungeni.
Bwana, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Yanga wapo kileleni kwa mechi 4 walizocheza, wako na alama 10 mpaka sasa hivi. Lakini katika ligi ya mabingwa Afrika michezo miwili ambayo tayari wameshacheza ya hatua ya awali dhidi ya Zalan FC wakiwa ugenini magoli 4-0. Fiston Kalala Mayele akifunga hat-trick na moja likifungwa na Feisal Salum. Lakini katika mchezo wa pili magoli 5-0. Fiston Kalala Mayele akitia kambani 3 tena peke yake ana hat-trick hizi mbili. Kwako wewe kama mwananchi, hii inakuwa inaashiria nini kwako?
Kikubwa ishara inayokuja kwangu mimi kuhusiana na matokeo mazuri ya Yanga ni kwamba Yanga ina uchu sasa hivi. Kwamba ilipata pigo. Pigo kwa maana mbili, pigo katika wao wachezaji wenyewe, lakini pigo katika kuwafurahisha mashabiki. Kwa hiyo hivi jinsi wanavyoendelea kushinda, matokeo yanakuwa vizuri, wanarudisha zile faraja ambazo zilipotea hapo nyuma.
Mwanzoni ulianza kwa kuimba pale, wananchi unawakusanya watu mpaka unasema mpaka nusu finali ya kwenu nyinyi, watu wakae kwa kutulia, si nini nini hivi na hivi. Lakini ukiangalia wewe kwamba wakina Fiston na hizi hat-trick zake zitaendelea.
Kiufupi kwanza nikupe siri ya Fiston Kalala Mayele. Yule bwana familia kwao. Juzi nilikuwa naongea, nafahamiana na Fiston Kalala Mayele na familia yake, babake nafahamu. Alikuwa ananiambia babake alimpa adhabu ya wiki mbili.
Unafahamiana naye wewe?
Babake Fiston, kama mimi nakudanganya mtafute Fiston atakwambia.
Ulikaa naye?
Alfa Bonge nani atakwambia penda sana ile Alfa Bonge, penda miuno Alfa Bonge. Umeona? Kalala Mayele ana uchu. Anataka sasa Afrika imtambue kwamba hiya nipo mimi Kalala Mayele, au sio? Anataka sasa Tanzania tushamtambua kwamba ni mchezaji mzuri. Simba wenyewe ukiwauliza, mtu wa kwanza ambaye tukitaka tumuue pale tumuue nani, wanamkimbilia Mayele.
Kwa nini?
Kwa sababu si ndo mfungaji. Watu ukitaka kuiua Yanga kuna wachezaji wengi, lakini Mayele kama key point.
Umeona? Kwa hiyo Mayele nahisi bado ana uchu. Ndio maana umeona yale magoli matatu ya mechi ya kwanza, mechi ya pili magoli matatu. Sio kwamba ni udhaifu wa ile timu ya Zalani. Mayele ana uchu mkubwa sana. Na huo uchu sasa nataka upeleke Afrika. Kwamba mjue Afrika bwana, there is somebody called nani, Fiston Mayele. Issue kama hizo.
Lakini kwa msimu uliopita Yanga katika michuano hii ya kimataifa kwanza vizuri, kwa msimu huu tumeona mwanzo umekuwa ni mzuri kwa wao. Unatamani kukiona nini katika klabu yako? Yaani katika ile timu ya Yanga wewe ikiwa mwananchi unatamani kuona nini?
Katika klabu ya Yanga mimi kiufupi ninatamani kuona vitu viwili. Kwanza, cha kwanza kabisa nione ushindi ndani ya nchi, lakini cha pili Afrika itutambue Yanga. Na tunatambulikanaje Afrika? Hatutambuliki kwa mashabiki wengi, hatutambuliki kwa pesa tulizokuwa nazo, tunatambulika kwa mpira mzuri na ushindi tutakaopata. Mimi naiombea kila la heri Yanga na naiona inafika mbali. Lakini napenda sana kwamba Yanga ifike nusu fainali, fainali ikafanye jambo. Ikishafika kule wenzetu watatuona, kumbe kuna Yanga pale. Yanga kuna jamaa anaitwa Kalala Mayele, kuna mtoto mmoja pale Yanga anaitwa Feisal Salum Feitoto.
Feitoto.
Uko TikTok siku moja ilikuwa mechi ya Simba na Yanga. Faisal alipiga shuti fulani, mimi nikabadili jina la baba. Nikawa naitwa Alpha Feisal Salum.
Mpaka sasa hivi bado lipo au umelitoa?
Mimi mpaka sasa hivi niko Alpha Feisal Salum.
Au umeweka Mayele sasa hivi?
Kwa sababu yule Faisal mashuti yake anapopiga, kuna kipindi anapiga yani ukiangalia tu kichwa kinauma. Mishipa kwa inanata sana, unasema nini hiki, kumbe Feisal Salum. Umeona? Kwa hiyo bado kuna wachezaji wazawa tunataka nao waende Afrika ili tuinue timu yetu ya taifa iendelee vizuri. Na tunatakaje wanaendaje kujulikana Afrika? Uzuri wa klabu kama Yanga, uchezaji wao mzuri, baadaye anatoka Feisal Salum anaondoka, wakina Faridi wanaondoka, kina Shuaboy wanaondoka, wanaenda kuchezea Afrika huko mbele kwa mbele zaidi. Tushachoka, mimi nimechoka kumuona Faisal anacheza Tanzania.
Kwa nini?
Sitaki kabisa, sitaki kumuona Faisal anacheza tena Tanzania. Kiwango chake sio cha kucheza Tanzania. At least kidogo angekuwa anacheza hata Atletico Madrid huko, umeona? Anaweza, sio utani, sema ndio hivyo sasa.
Anapata namba kabisa.
Anapata Faisal, anapata. Afu uzuri wa Faisal ukimuona hivi anaingia, unaweza kusema kama jamaa mmoja hivi ambaye yupo tu labda anachunga ng'ombe. Bwana, kumbe hamna kitu kama hiko. Faisal ni mzuri. Anashuti vizuri, ana akili, ana nidhamu ya kuongea, ana nidhamu ya mguu, kila kitu anacho.
Mmeweza kumsikia hapo Alfa Bonge anaifagilia sana timu yake ya Yanga Sports Club katika raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika. Young Africans Sports Club watakwenda kumkaribisha Al Hilal kutoka kule Sudani. Chini ya kocha Ibenge, miongoni mwa makocha ambao wana uzoefu mkubwa sana katika michuano hii ya kimataifa. Tuliona aliweza kuichua pale RS Berkane katika kombe la shirikisho barani Afrika na waliweza kutoa ubingwa. Vipi sasa Young Africans wanakwenda kukutana nao? Bana, mtazamo wako katika huu mchezo utakuwaje?
Mchezo huu ujao wa
Yanga dhidi ya Al Hilal ya Sudani chini ya kocha Ibenge.
hapo sasa tuache ushabiki, tuongee uhalisia. Wale Al Hilal kwanza wamesajili sasa hivi, wamesajili sana. Lakini na waheshimu, tukiachana na wao wana historia nzuri, mara nyingi wanakuwa wanaingia hatua ya makundi Al Hilal, umeona? Ukiachana na hilo kuna Yanga, Yanga naye kasajili vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, bado timu yangu ina pressure sana ya kutaka matokeo mazuri. Yaani tunaenda uwanjani tuna hasira sana, tupunguze ile hasira kidogo, tuende na uweledi wa mwalimu, tuende kwa management kwamba management inataka nini. Umeona eh? Tuwaheshimu Al Hilal. Kwa sababu tukienda kwa paniki unakuta tunapigwa goli nyingi. Lakini Yanga ni timu nzuri na inaweza kufanya vizuri. Tunaanzia nyumbani. Kuanzia nyumbani nayo kidogo sio nzuri, japokuwa kuna watu wanasema nzuri, lakini kwa upande wangu mimi sio nzuri. Ni nzuri zaidi ukianzia ugenini. Kwa hiyo hapa nyumbani
Kwa nini imani yako inakwambia hivyo?
ukianzia nyumbani ina maana umewapa wale mwanya wa timu pinzani kucheza wanavyotaka wao. Watapambania watoe draw wapate goli moja. Wakirudi nyumbani wanaenda kumaliza kazi. Umeona? Lakini sisi tungeanzia ugenini, ina maana kule na sisi tungeenda kufight. Ikiwezekana tupate draw au tushinde. Tukirudi nyumbani tunamaliza kazi. Kwa hiyo sio mbaya sana sisi kuanzia nyumbani. Ninachoomba tu timu ya Yanga, benchi la ufundi lote, ni kwamba washirikiane vizuri, tuache zile paniki kama mechi ya Zalani uliangalia. Mechi ya Zalani wachezaji wa Yanga walikuwa na uchu haraka wa kutaka kushinda magoli.
Ile ya kwanza au hii ya pili?
Ile ya kwanza ile.
Wakati mpo ugenini.
Wakati tupo ugenini Tanzania. Umeona? Yanga alikuwa na uchu wa kushinda magoli mengi.
Sasa ile mbaya katika timu, katika mchezo wa mpira, ukiwa na uchu sana, ina maana utapunguza uwezo wa kufikiria, utataka kushinda tu, utakuwa una shoot ovyo. Lakini sasa niwaombe tu tupunguze ule uchu, twende kwa kasi nzuri, kwa wastani, yani twende wastani. Tunataka kushinda, tunacheza, tunashiriki hivi na hivi. Na tusishinde chini ya goli 2-3. Yeah.
Sawa, Alpha, sogea kwa hapa. Tumalize. Mimi huwa naona katika kurasa wako wa Instagram mara kadhaa kuna watu huwa unawatagi pale, hata wasanii naona Harmonize, naona Diamond Platnumz, wasanii wengi wengi. Unakuwa unatamani siku moja kuwa msanii wa kuimba ama ni
Naimba gospel. Napenda gospel sana, naimba gospel. Lakini napenda kuchekesha kupita kuimba. Lengo la kuwatagi wasanii wakubwa kama kina Diamond, kina Barnaba nimewatagi sana. Lengo langu ni kwamba hii sanaa yangu mimi bado ina changamoto nyingi. Kuna changamoto ya kamera, changamoto ya director, umeona vitu kama hivyo, pesa. Kwa hiyo nakuwa na tagi labda boss Diamond akiona kama vile au wasanii wakubwa wakubwa. Kuna mtu kama Madiali nimewatagi sana na wao wamenisupport, umeona. Lengo langu ni kwamba waweze kunisupport kwa kitu fulani. Hii sanaa ina changamoto nyingi. Kuna muda unataka kwenda kushuti, kamera huna. Unataka kwenda kushuti, pesa ya kumpa director huna. Kwa hiyo inatokea sanaa ina feel, afu Watanzania washakupokea. Kama sasa hivi Watanzania wamenipokea wengi sana. TikTok nashukuru Mungu nakimbiza. Sasa kipindi hiko walichonipokea ndo kipindi cha kutoa kazi back, back to back. Yaani natoa kazi nyingi naongeza ubunifu. Sasa kwenye kuongeza ubunifu unakuta ubunifu unao, material hauna. Umeona? Katika support mimi nilikuwa naomba sana Watanzania, watu wakubwa, wasanii, wakina Diamond, mabosi wengi tu wanipe support kwa in term of material, hata moral support, vitu kama hivyo mimi nataka wanisaidie. Kwa sababu mimi naamini lengo langu mimi ni kwenda ulimwenguni, Marekani. Yaani kule Marekani kuna mashindano ya prank yanafanyikaga kule.
Unataka uende huko?
Sasa mimi nataka itangaze nchi yangu kule. Yaani hivi vituko ninavyofanya nataka wazungu waone kuna mtu anatokea Tanzania, kibonge hivi mweusi mfupi, anafanya vitu fulani. Kwa hiyo nizidi kuomba support, hata nyie Mpenja na washukuru mmenisupport mpaka kunioji hivi kunitafuta. Ni jambo la heri, Mungu awabariki, azidi kuwaongezea. Nashukuru ni support kwa sababu Watanzania wataniona. Natumaini mambo yatakuwa mengi mazuri yanakuja, basi nasema asante Mungu.
Taja mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu ya simu ni 0787 741 982. 0787 741 982. Instagram pale napatikana kwa Alpha Bonge, Alpha ALPH underscore alafu B kubwa Bonge 00 nyingi. WhatsApp namba ndo kama hiyo niliyoitaja. Facebook hivyo hivyo Alpha Baizer napatikana. Hii YouTube Alpha Bonge hivyo hivyo.
Bwana anayekushiriki huwa anakaa wapi?
Huyu jamaa ananishoot ni jamaa mmoja anaishi Kibiti, anaitwa Raxi. Director Raxi ni jamaa mmoja naye anatafuta maisha sana. Ni kijana tu kama mimi. Ana changamoto nyingi za kutoboa, ni mzuri, yuko vizuri, sema bado vifaa hatuna.
Ukiwa mnashuti pale kwanza anakaaga sehemu gani? Anakuwa anaonekana au anajificha hivi?
Yani hizi kazi Watanzania ukiwaonyesha kamera kama hivi wanatawanyika, wanasema wanaingiza hela. Hao wanafanya kazi wanaingiza hela. Kwa hiyo ile kamera inafichwa kwa lengo la kwamba Watanzania wanione kwanza mimi chizi, wanione sina akili, nimeweuka. Kama kwenye comment nasoma wengine wanasema kaachika na mke wake huyo. Umeona? Mwingine ana huyu kaka jamani.
Ndio mwingine kapita ile huyu kaka.
Wengine wanasema huyu ana mpenzi, huyu bwana amevurugwa pombe hizo, lakini lengo ni kuburudisha Tanzania na Watanzania wana enjoy.
Bwana tupe kidogo hivyo hivyo.
Wewe wape ile wananchi au sio?
Wewe tu yote.
Wananchi wewe, ai mama Amina Bele, Amina Bukujelo. Tikiti tikiti tikiti, mama Amina Bele, Amina Bukujelo. Mimi napenda unavyotingisha wo wo wo.
Mama Amina Bele, Amina Bele Bele. Mama Amina Bele, Amina Bele Bele. Da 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 da. Ai ah. Iyo iyo. Ah. Mama Amina Bele, Amina
Penda hivyo.
Sawa bwana Alfa, mimi nikutakia kila la heri na asante sana.
Asante sana dadangu, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Ni Alfa Bonge, unaweza kumtafuta hivyo kwenye mitandao yake ya kijamii. Ni mchekeshaji lakini pia shabiki wa Yanga Sports Club. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Tanzania tuna vipaji vingi sana, na ameomba support yako kwa yoyote ambaye utahitaji kumsupport. Ameweza kutoa namba zake za simu, lakini namna gani ambavyo unaweza kumpata kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nimefurahi kukutana naye. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tumedhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.